Hamjambo, hamjambo. Jina langu ni Abdulkarim. Tupo hapa na dada Maria kutoka Urusi na tutafanya mazungumzo pamoja na tutaweza kumkaribisha. Mimi ni Abdulkarim, ninafundisha Kiswahili kwa wageni, watu ambao hawajui kuongea Kiswahili. Karibu sana dada Maria, karibu.
Asante sana. Asante kwa mwaliko. Jina langu ni Maria. Kama wengi wameshajua, ninatoka Urusi.
Ndiyo, vizuri sana kwa kweli. Tumefanya mazungumzo mengi kabisa kwenye ukurasa wa YouTube na baadhi ya wanafunzi tayari wanakujua na wengine ambao hawakujui. Utaweza kujitambulisha tena ili wakujue, lakini cha muhimu, asante sana kwa kukubali mwaliko huu. Kwanza, swali la kwanza ni umetoka wapi nchini Urusi? Wewe umetuambia unatoka Urusi, lakini umetoka wapi hasa? Umetoka pengine mji gani na kadhalika? Ndio.
Mimi ninatoka Urusi na nilizaliwa Moscow na mpaka sasa ninaishi katika jiji hili.
Sasa unaishi katika Moscow bado, sivyo?
Ndio, ndio. Ni mji mkuu wa Urusi.
Ah, vizuri sana, vizuri sana. Kulingana na ramani ninaona Urusi ni kubwa sana, lakini nchi kama Urusi, Uchina, Marekani ni kubwa sana. Mtu akiulizwa pengine unatoka wapi, kama anatoka Marekani anaweza kusema anatoka Marekani, lakini ile ndani hasa pengine ni jimbo la California au jimbo gani? Je, katika Urusi kuna majimbo ama ni miji peke yake?
Kuna majimbo mm, nyingi sana yenye majimbo yenye tamaduni tofauti yenye watu tofauti, watu mbalimbali sana, watu wa dini mbalimbali sana.
Aha,
Na kuna sehemu ya Ulaya na kuna sehemu ya mashariki yenye sehemu ya Siberia, sehemu ya mashariki ya mbali.
ndio.
Uh, ndio na jimbo ji- ji- nyingi sana.
Ah, ndio, ndio. Ah, vizuri sana, vizuri sana. Vizuri. Asante sana, asante. Karibu tena. Je, wewe uliwezaje kujifunza Kiswahili? Watu wengi sana wanataka kujua Maria aliwezaje kujifunza Kiswahili. Karibu tafadhali.
Mm. Nilianza kujifunza Kiswahili zamani, miaka 6 ama 7 ama 8 uliopita na hata zaidi, na nilianza kusoma mtandaoni, nilipata taarifa juu ya lugha, vitabu kadhaa, maneno, kurasa nyingi, hata nilipata ukurasa wako Mwalimu Abdulkarim, na nilijitahidi kujifunza sana maneno machache kila siku.
Ndio, ndio. Vizuri, vizuri sana, vizuri. Na vile vile katika chuo kikuu unajifunza Kiswahili?
Ndiyo, najifunza Kiswahili bado na najifunza Kiswahili katika chuo kikuu tangu mwaka wa 2023.
2023. Vizuri sana. Mbali na Kiswahili, unajua pengine lugha yoyote nyingine?
Mbali na Kiswahili ninajua Kiingereza, Kirusi na vilevile kidogo Kiarabu.
Vizuri sana, vizuri. Karibu sana. Kwa nini ulichagua kujifunza Kiswahili? Kwa nini?
Kwa sababu ndoto yangu ilikuwa kwenda kusafiri Afrika, Afrika Mashariki hasa Kenya, Tanzania na kuwaona, kukutana na watu na kwenda kwa safari na kuona tu maisha ya watu.
Ndiyo.
Afrika.
Vizuri sana, vizuri sana. Bila shaka ndoto yako itakuja kutimia kwa sababu kwanza, kitu cha kwanza lazima mtu awe na ile ndoto na hatimaye itakuja kutimia.
Inshallah, inshallah.
Ya, ndiyo, vizuri sana. Asante sana, asante sana. Basi kwa watu ambao wanatutazama, najua tutapakia video hii kwenye YouTube. Ningependa mwandike kwenye comment section mnatazama kutoka wapi, mko nchi gani na mji gani. Kwa mfano mimi nipo Nairobi, nipo Kenya katika mji wa Mombasa. Kwa hivyo wewe unaandika kwenye chat ama kwenye comments uko wapi na uko katika mji gani. Sawa sawa. Sasa tunaendelea. Dada Maria, naomba utuambie yani ni sehemu gani ya Kiswahili pengine ilikuwa ngumu sana kwako?
Kwangu bila shaka sarufi sana kwa sababu nasikia makosa yangu bado ninafanya makosa mengi kwa sababu kwangu Kiswahili ni lugha ngumu kwa sababu ya ngeli hasa. Uh,
Bado unafanya makosa?
uh, ni lazima nisifanye makosa lakini siwezi kuishi kuzungumza Kiswahili bila makosa kwenye ngeli kwa bahati mbaya.
Ndio. Yeah, lakini tangu tumeanza mazungumzo haya sijapata kuona kosa lolote kutoka kwako. Inamaanisha Kiswahili chako yani kiko juu. Kiswahili chako ni kizuri sana.
Asante sana, asante. Nafurahi kusikia hivyo.
Hongera sana, hongera. Halafu ni neno gani ulilopenda? Ni neno gani ulilopenda kwanza na ni neno gani lilikuwa gumu kutamka?
Mhm.
Ndiyo.
Ni neno nililopenda kwanza.
Yani ni neno gani ulilolipenda kwanza?
Ah, ilikuwa
Yani wakati unaanza kujifunza Kiswahili ukaona neno ukasema, ah, neno hili nalipenda sana. Ni neno gani?
labda neno la kifaranga. Ah, kwa sababu kwa sababu siku moja nilipata chaneli kwenye YouTube na wimbo kwa Kiswahili na ilikuwa wimbo ambalo lilikuwa na wimbo pole sana, ilikuwa wimbo la kwa watoto na ndani hilo kwa kifaranga, maneno kama kifaranga ni ndogo na mti ni mkubwa.
Aha, ndiyo. Ah, ndiyo, ndiyo. Vizuri sana, vizuri.
Nilipenda sana wimbo huo.
Kifaranga. So neno ni kifaranga.
Faranga, kwa sababu ni neno lisilo kawaida kwangu.
Ndiyo, unajua? Ah, sema tena?
Faranga,
Si kawaida, neno hilo si kawaida kwako.
ndio neno la kifaranga.
Umenikumbusha kifaranga. Kifaranga ni mtoto wa kuku na umenikumbusha zamani, unajua nilipokuwa mdogo, nilipokuwa mtoto mdogo, tulikuwa tunapika katika jiko la nje, sawa? Alafu mama yangu alienda katika nyumba kubwa na aliacha yai, amefunika yai akaniambia usiguse hii, usiguse hii. Na baada ya mama yangu kwenda kwenye nyumba kuu, mimi niligusa na nikapiga na yai likapasuka. Baada ya yai kupasuka, mamangu akaja akanambia, ah, umefanya nini?
Ndio.
Na mimi nikachukua kijiti nikawa nasukuma yai lililomwagika, nasukuma nje, namwambia kifaranga amekufa. Namwambia kifaranga.
No, labda ulilia sana
Nililia sana, mamangu alikasirika sana, lakini kwa bahati nzuri hakunipiga viboko.
ni watoto wote.
Ndio. Asante sana. Halafu neno gani lilikuwa gumu kutamka? Neno gani lilikuwa gumu kutamka?
Neno gani? Swali nzuri. Labda neno la mm, Kutamka.
Ndiyo, neno gani lilikuwa gumu kutamka?
Ni neno lenye sauti ng, like kama n, g na kuma ama
Sauti ng au nga?
Ng, ng.
Nga.
Kama katika neno maneno ng'ombe au mbungo.
Ng'ombe au mbungo. Ah, vizuri sana mbungo. Unajua mbungo?
Ndiyo, na sisikii tofauti na ng na ng.
So ng kama ngamia.
Kama ngamia.
Ah, kweli kweli. Ninajua maneno haya ni magumu sana kutamka. Kwanza kama lugha yako ya kwanza si ya Kiafrika ama pengine ya watu wengi wanaoongea lugha za Kiafrika wanaweza kutamka nga, au pengine watu wanaotoka Hong Kong wanaweza kutamka sana ng'ombe, ndio, kwa sababu tayari wana herufi hizo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sawa sawa, vizuri sana, vizuri.
Ndiyo.
Nyingine ni ulishawahi kufanya kosa la Kiswahili ambalo lilifanya watu wacheke?
Ndio, nimefanya makosa mengi kwamba katika mm,
Ndio.
katika neno la mm, niliwahi kuimba wimbo wa Sauti Sol na kulikuwa na neno moja kwenye wimbo Nenda Lote, ilikuwa wimbo Nenda Lote na kulikuwa na neno moja isiyo kawaida kwamba mimi siwezi kusema neno hilo lakini mtu mmoja alicheka sana kwamba ninasema neno hilo bila aibu.
Oh. Oh. Wimbo wa Sauti Sol ni wimbo gani? Ni wimbo gani huu?
Nenda lote, nenda lote mama.
Neno lote. Ah, neno lote mama. Okay, sawa sawa, vizuri. Asante sana, asante. Halafu um, unapozungumza Kiswahili wewe unajihisi vipi unapozungumza Kiswahili?
Ninapozungumza Kiswahili najihisi ningesema uhuru.
Huru. Hongera sana, vizuri. Um, je, unapozungumza Kiswahili vile vile unajihisi kana kwamba upo pamoja na watu wa Afrika Mashariki?
Kweli kweli.
Ndiyo, vizuri sana, vizuri. Na je, wakati unazungumza Kiswahili pengine ukikutana na watu ambao wanazungumza Kiswahili na hawajui kwamba unazungumza Kiswahili, wamewahi kukusengenya?
Oh, ndio.
Na uliwaambia nini? Uliwaambia umejua?
Ndio, wanapenda kusengenya sana wanapoondoka kanisa na kuna sehemu nje ya kanisa ambao wanakusanyika na wanasengenya juu yangu na kuna familia kadhaa ndio ndani ya ambalo wame mm, na wamekuja kanisani sio muda sio zamani na sikuwajua na hawakunijua.
Mungu wangu. Ah, ndio. Mhm. Ah,
Na nilipozungumza Kiswahili na wao walishangaa sana.
ndio.
Alikuwa wanaume kadhaa pamoja na Na wanawake na watoto, hasa watoto. Nakumbuka aliogopa sana, alikuwa na hofu nilipoanza kumzungumza naye.
Mungu wangu, walishangaa sana. Ndio.
Yeah, alishangaa. Nilijaribu tu kuimba wimbo lakini alikuwa anashangaa kuona msichana mweupe jua Kiswahili ni nini. Watoto, alikuwa watoto miaka 4 ama 5.
Ah, sawa sawa, ni kweli, ni kawaida kwa watu pengine watakuongelea, lakini wakijua kumbe unajua Kiswahili wananyamaza kimya kimya.
Mhm. Mhm.
Ndio.
Ni mtoto alijaribu tu
Ah,
kujificha nyuma ya mama na baba.
alishangaa sana, ndio.
Mm, ndio.
Aha. Sawa sawa, vizuri sana kwa kweli. Wakati unajifunza Kiswahili, wakati unaongea Kiswahili, yani unajihisi yani upo katika, yani unajihisi nyumbani, kama ulivyosema, unajihisi huru, unajihisi upo nyumbani. Hiyo ni nzuri sana.
Kweli kabisa.
Asante sana. So swali moja kwa watu ambao wanatutazama, kama ungependa kumuuliza dada Maria, muulize swali kwenye chat tafadhali, ama kwenye comment section, muulize swali moja kuhusu kujifunza Kiswahili. Unaweza kuandika na tutaweza kujibu maswali yako. Sawa sawa, asante. Sasa tunaendelea Urusi na Kenya. Ni kitu gani cha Kenya kilikushangaza kwa mara ya kwanza? Ni kitu gani cha Kenya au yani kitu cha Kenya au cha Tanzania ambacho kilikushangaza kwa mara ya kwanza?
Kwa mara ya kwanza
Ndio.
ni mtaa wa Kibera.
Mtaa wa Kibera. Mm-hmm.
Mhm.
Ulikushangaza vipi?
Kwa sababu inaonekana kama ni slum mtaa wa Kibera, na hapa nchini Urusi, nchini Moscow hatuna mtaa kama hiyo.
Ndio. Ah, kweli kweli. Mtaa wa Kibera ni sehemu ambayo ina mabanda mengi zaidi ya Afrika.
Mhm.
Watu wanaishi katika mabanda pale Kibera na inasikitisha sana ikilinganisha kwamba watu, watoto, wanawake wanaishi katika sehemu ambayo hali yake ni duni na inasikitisha sana, lakini nadhani serikali inajaribu kutatua tatizo hili kwa kuunda nyumba ambazo pengine zitawasaidia watu, lakini itachukua muda na tunaomba watu wapate makazi mazuri, sivyo?
Ndio. Na pia kuna katika programu nyingine nilisikia kwamba mjini Nairobi, Kenya kuna mm, aina fulani ya maziwa ambayo huuzwa mitaani ya Nairobi hata wakati wa joto na watu wanaipenda.
Ndiyo. Ndiyo.
Sijui maziwa ni gani kama yogurt ama nini.
Wakati wa joto wanauza maziwa kwenye mtaa.
Maziwa ya aina kama yogurt, si maziwa kawaida, si maziwa ya
Ah, nadhani ni maziwa ya mtindi, maziwa ambayo watu wengi wanasema maziwa lala ama wanagandisha maziwa alafu wanaweza kuuza. Ya, ndio. Aha. Ama wanachanganya vitu tofauti tofauti wanauza kama yogurt.
Ndio.
Ah, nimeona kwenye mitandao pia vile vile. Ndio. Halafu chakula pendwa ni chakula gani cha Kenya unachopenda na ni tofauti gani kubwa kati ya okay, ni chakula gani cha Kenya unachopenda wewe?
Ninapenda hasa nyama choma,
Aha, ndiyo, nyama choma.
nyama choma
Vizuri, ndiyo.
na pamoja na ugali na wali
Ah, nyama choma pamoja na ugali na wali.
na kwa jumla
Mhm.
Ndiyo.
Ninapenda chakula cha Kenya na kitu ambacho sipendi ni chapati.
Oh, hupendi chapati?
Kwa sababu yenye mafuta nyingi na tamu, lakini kama mkate.
Ah.
Mkate mtamu na yenye mafuta mi sijazoea.
Ah, yani mimi ni chakula changu pendwa kilikuwa chapati. Nilipenda sana chapati. Nilikuwa nikila chapati takriban kila wiki ninakula chapati. Yeah, nilipenda sana kula chapati, lakini siku hizi ninapunguza kidogo kula chapati pia. Ninapunguza kidogo, lakini chakula changu pendwa ni chapati, pilau na kadhalika. Ndio.
Mhm.
Vizuri. Ni tofauti gani kubwa kati ya Kenya na Urusi? Ndio.
Tofauti kubwa kwanza mm, sikuwahi kusafiri Kenya, lakini ninadhani tofauti kubwa ni uh, mm, kwanza ni mbinu za usafiri kwamba katika Urusi kuna basi, kuna metro, mbinu za na tofauti sana.
Ndio. Ah. Hmm? Ndio, ndio, ndio.
Lakini na ndio, lakini katika Kenya tu kuna tu basi, lakini Kenya ina matatu.
Mhm.
Na matatu ni basi ambayo kuna muziki ndani na televisheni ndani na hata unaweza kucheza video games.
Ndio, ndio, ndio.
Nilisikia na hatuna vitu kama hiyo kwenye Urusi. Ndio, na pia mbali na mbio za usafiri ni kwamba watu wanaweza kulala mtaani, ninadhani kwa sababu kuna joto na chini ya Urusi huwezi kufanya hiyo kwa sababu polisi, utakuwa na shida na polisi na hali ya hewa ni baridi hasa sehemu ya kaskazini ya Urusi.
Ah, ndio. Mhm.
Na chini ya Urusi kuna masirahi nyingi na hata kwenye Kenya kuna pia jumba la makumbusho na kama vitu inafanana na masirahi, lakini chini Urusi kuna masirahi na yenye ballet na
Ah, ndio, ndio.
nyingine.
Mhm. Asante sana, asante. Um, ni kweli katika Kenya watu wanaweza kupumzika katika kwa mfano kuna mbuga ya Nairobi inaitwa Uhuru Garden.
Mhm.
Kuna bustani Uhuru Garden, watu wanaenda pale wanapumzika kwa sababu pengine wamechoka au jua ni kali, watu wanapumzika chini. Ndio. Vile vile ya ndio. Sawa sawa. Halafu je, ni kitu gani unaweza kuniuliza swali linalofuata, ama yani kitu gani pengine ungependa kujua ama pengine kitu ambacho um, ni kitu gani ambacho Warusi ambacho kinanishangaza?
Mm.
Ungependa kujua ni kitu gani ambacho kitu gani cha Warusi ambacho kinanishangaza? Unafahamu?
Kitu cha Urusi ambayo inashangaza.
Yeah, yani mimi ninasema kitu gani cha Warusi ambacho kinanishangaza mimi.
Mm. Mm.
Yeah, ni vile Warusi wanaogelea katika maji baridi ya barafu.
Mwezi wa Februari.
Vipi watu wanaingia ndani ya maji baridi sana sana na wanafurahia kina dada wanaingia, watoto wadogo wanaingia ndani maji baridi kabisa, watu wazima wanaingia ndani. Nilishangaa sana, nilikuwa ninaona video watu wanaingia ndani ya maji baridi.
Mm.
Ah,
Unaogopa kuingia ndani ya maji baridi kabla
ah.
unapoingia, kwa sababu unapoingia majini baridi hauogopi tena.
Oh, sawa sawa, nitajaribu kufanya hivyo, kuingia katika maji baridi, lakini katika Nairobi hata bwawa la kuogelea, kama kuna msimu wa baridi, wanaambia watu wasiingie katika bwawa la kuogelea hadi maji yachemke kidogo, maji yakuwe moto kidogo. Mimi siku moja niliingia katika bwawa la kuogelea na maji yalikuwa baridi.
Mm.
Niliogelea na nilipotoka mwili wangu ulianza kutetemeka sana sana. Nilidhani nitafariki, nilikuwa na wasiwasi sana. Ya, ndio, niliambiwa nenda kaa kwenye jua. Ah, balaa sana. Ilikuwa hatari sana. Halafu
Hiyo tu unahitaji unaingia kwenye maji baridi mara nyingi zaidi.
ya, ndio.
Jaribu tena.
Na niulize katika miezi ya Januari, Desemba, katika Urusi ni baridi sana.
Ndio,
Januari, Desemba.
kweli kabisa.
Watu ambao wanatoka Afrika huku wakija huko wanafanya vipi? Wanalia sana ama?
Wanalia sana marafiki Kenya wanalia sana wakati huo.
Ah, hmm. Na baadaye wakikaa mwaka mmoja, miaka 2 bado wanalalamika ama wanazoea?
Mm, wengine wanalalamika, wengine wanazoea, wamezoea.
Ah, sawa sawa, ndio. Vizuri sana. Sasa je, wewe ungependa kuishi Kenya wakati wa msimu wa kipupwe ama Urusi?
Ah, nilidhani utaniuliza ungependa kuishi Kenya au Tanzania. Swali hili.
Nitakuuliza, usijali. Katika msimu wa kipupwe ungependa kuishi Kenya ama ungependa kuja huku Kenya katika msimu wa kipupwe?
Ms- m- Kwangu msimu yoyote haina tofauti.
Msimu wowote. Aha. Aha, sawa. Basi mimi kuja Urusi katika msimu wa baridi ni mushkila,
Ah.
ni tatizo kubwa, ni tatizo kubwa sana.
Lakini
Ah,
hukuwahi, jaribu tu, labda utapenda.
ah, nitajaribu, nitaona kama nitapenda.
Mhm.
Alafu sasa nikuulize, ungependa kuishi Kenya au Tanzania? Na kwa nini tena? Useme sababu.
Asante kwa swali hili. Ningependa siwezi ku, kujibu swali hilo kwa sababu napenda Kenya na wala Tanzania. Na ningependa kusafiri nchi zote mbili.
Aha.
Ndio.
Baada ya kusafiri nchi zote mbili, ungependa kuishi wapi sana?
Ah, Nitakapowahi kwenda nchi zote mbili nitachagua nchi gani ni bora.
Ah, bila shaka tayari najua.
Mhm.
Pengine utapenda Tanzania au pengine utapenda Kenya, lakini nchi zote ni sawa.
Pengine pengine nitapenda Uganda.
Uganda. Ah, okay. Lakini sawa, wewe njoo tembelea nchi zote mbili, halafu utaamua. Sawa.
Mhm.
Safi sana, safi sana. Sasa tunaendelea. Watu ambao mnatazama, watazamaji, wewe ungependa kuishi katika nchi gani? Kenya au Tanzania au Urusi? Andika kwenye chat, andika kwenye comment section tafadhali.
Sasa dada Maria, tunaenda sehemu inayofuata, ni sehemu ya nne. Nataka kuna katika lugha kuna baadhi ya maneno yanafanana fanana ya pengine wakati unajifunza Kirusi au wakati unajifunza Kiswahili umeona maneno ya Kiswahili yanafanana na maneno ya Kirusi.
Ndio, kwa sababu maneno haya yana mizizi sawa.
Aha,
Inamaanisha kwamba nilikuwa nashangaa sana kwamba gazeti kwa Kiswahili inafanana na neno la Kirusi gazeta, gazeti na gazeta.
ndiyo. Gazeta.
Na neno lingine sijui ni mm, neno lingine gani, gazeti na safari, pia kuna safari.
Safari, ndiyo. Safari, safari. Okay. Dada Maria, chai kwa Kirusi ni nini? Chai.
Chai, chai,
Chai. Ah, okay. Ah, mama kwa Kirusi?
ndio. Mama.
Mama. Aha. Ah, mashine kwa Kirusi, mashine.
Mashina.
Mashina. Aha. Baba kwa Kirusi? Baba.
Baba.
Baba. Ah, basi inaonekana ni maana
Hapa la baba, papa.
papa. Oh. Na katika Kiswahili papa inamaanisha yule papa ambayo ni mkubwa wa kanisa la Katoliki, papa.
Ndio. Papa.
Ya, tunasema papa.
Pia kama sijakosea, papa kwa Kiswahili ni shark.
Ah, pia ndio, pia ni shark, ndio, papa, ndio, vizuri.
Papa.
Na katika lugha yangu ya kiasili papa ni baba, inamaanisha baba, papa,
Aha.
ndio.
Wow.
Vizuri sana, vizuri. Sasa ningependa unifundishe maneno machache ya Kirusi na yani, ya, unaweza kunifundisha maneno machache ya Kirusi. Kwa mfano ninataka kusema nina njaa. Nina njaa kwa Kirusi nitasema vipi? Nina njaa.
Yani nina njaa kwa kiume au wa kike?
Oh, mimi kwa kiume.
Я голоден.
Ya,
Голоден.
ya golada ya.
Naweza kwa nitakuandika
Andika tafadhali, andika tafadhali kwenye chat.
kwa Kilatini.
Andika, sawa sawa. Ya goladi ya goladan. Okay, sawa. Ya goladan. Ah, vizuri, asante sana.
Голоден.
Goladan. Aha, asante sana. Hii
La, la, si голоден. Голоден.
Goladan.
Голоден.
Ya goladan.
Not den.
Is it Goladin?
Not the.
Din, right?
Yes.
Ya Goladin. Ah, asante sana. Na hapa naona ni O, ni ya Golodin ama Goladin.
Голоден.
Asante. Halafu nina kiu, nina kiu.
Ni ngumu kidogo, ni ngumu zaidi kidogo. Я жажду.
Ya ja jaduk. Ya jajduk.
Жажду. Я жажду.
Ah, okay. Ya ja ya du. Ya jajdu.
Mhm.
Z. Vizuri, asante sana. Nimechelewa, nimechelewa,
Mm, ni aha. Ninachelewa au nimechelewa?
nimechelewa. I'm late. Nimechelewa.
Aha.
Ndiyo, itakuwa vipi?
Itakuwa я опоздал.
Ya apaz dal. Ya. Kwa hivyo o inasomwa kama ya, hiyo o inasomwa kama a, right?
Mhm. Nzuri sana. Ndio.
Ya опоздал. Asante, asante sana.
Ndio. Inategemea na mahali huwa inapatikana.
Asante. So hii nimechelewa. Okay. Na nataka kusema kwamba sijaelewa, sijaelewa.
Mhm. Sijaelewa itakuwa я не понял.
Ya
Не понял.
nyeponya, ya nyeponya,
Mhm.
ya okay. Naona hiyo ne inasoma kama nya, so ya nyeponya. Okay, unatamka al ya mwisho ya nyeponya, ya nye, ya nyeponya.
Mhm. Я не понял.
Sawa sawa, vizuri. Ni bei gani? Ni bei gani?
Ni rahisi. Сколько стоит?
Sawa. School,
Сколько стоит?
school, skolko stoit, skolko stoit, skolko stoit.
Мгм.
Asante. Kwa hivyo nitajaribu kutamka maneno haya ya okay, ya kwanza ya Galadin,
Я голоден.
ya Goladin, okay, ya Zajdu,
Мгм.
aha, ya Apozdal,
Опоздал.
ya Apazdal, ya Nyeponyal,
Мгм. Yeah.
okay, Skolko stoit, Skolko stoit.
Vizuri sana.
Asante sana, asante sana, asante sana, vizuri. Sawa kabisa. Sasa tunaangalia, tunaendelea hapa. Kwa mfano, dada Maria, uko sokoni, bei ni shilingi 2,000 lakini unataka shilingi 1,000. Utasema nini kwa Kiswahili? Uko sokoni, bei ni shilingi 2,000 lakini wewe una shilingi 1,000. Utasemaje kwa Kiswahili?
Mm. Nina shilingi 1,000 tu. Mm.
Na shilingi 1,000 tu. Vizuri sana, vizuri sana. Umekutana na rafiki yako ambaye hujamuona kwa miaka 5, utasema nini?
Mm. Ni muda nyingi sana sikuona.
Ya, ni muda mwingi sikuona ama sijakuona kwa muda mrefu, sivyo?
Muda mrefu.
Ya, hata Wakenya wengi ama Watanzania wanasema tu habari za muda mrefu.
Mm. So, habari za muda mrefu, ndio.
Ya, ndiyo. Uko kwenye mkahawa na chakula kimechelewa, utasema nini? Uko kwenye mkahawa, chakula kimechelewa.
Sitakuwa nadhani sitakuwa na furaha sana kwamba nitamwambia mm, chakula.
Oh my. All right, thank you so much. Welcome again, welcome again. Karibu tena. Sasa the question was, this is part two of the previous lesson. The question was, chakula kimechelewa, utasema nini? Chakula kimechelewa kwenye mkahawa, utasema nini?
Chakula changu kiko wapi?
Chakula changu kiko wapi?
Um,
Mhm. Ndiyo. Asante sana, asante vizuri. Umeingia kwenye matatu lakini hujui kama matatu inaenda tuseme South B, utauliza nini?
Basi huenda mpaka South B.
Ndiyo, matatu huenda mpaka South B. Sawa, vizuri. Umechelewa kwa darasa, utamwambia nini mwalimu?
Mwalimu niwie radhi, naweza kuingia darasani.
Mwambie niwie radhi, naweza kuingia darasani vizuri.
Niruhusu kuingia darasani mwalimu,
Ah, sawa sawa, vizuri.
tafadhali.
Na okay, na vipi kusema I'm sorry I'm late?
Pole sana nimechelewa.
Pole sana.
Ninaomba msamaha nimechelewa. Mwalimu, niruhusu kuingia ndani.
Naomba msamaha nimechelewa, niruhusu kuingia ndani au niruhusu niingie ndani. Ni sawa kabisa, asante. Sawa sawa, vizuri sana. Sasa um, sasa ni kuna neno gani? Kuna maneno haya kwa Kirusi utasemaje? Samahani nimechelewa, utasema vipi kwa Kirusi?
Извините за опоздание.
Aha, unaweza kurudia mara ya pili kwa pengine wanafunzi ambao wana kama mimi wanaojifunza Kirusi.
Kama unapenda kuchelewa chelewa, kwa Kirusi unaweza kusema извините за опоздание.
Aha, izvinite. Aha, izvinite za apazdani. Okay, asante sana, asante sana, vizuri sana, vizuri. Um, sasa je, una swali lolote kwangu? Ungependa kuuliza swali lolote kwangu?
Um, ndio, hukutuambia unatoka wapi na unakaa wapi sasa.
Oh, poleni sana jamani. Mimi natoka Kenya, ninatoka katika mji mdogo wa Bungoma, lakini sasa hivi ninakaa Mombasa. Mombasa, yeah, ninakaa Mombasa ndiyo, kwa sasa hivi ni miaka 2 nimekaa Mombasa.
Mhm. Oh, vizuri sana.
Ndiyo, ndiyo.
Una mipango kurudi Nairobi siku moja?
Ah, ndiyo, ndiyo. Ninapanga kurudi Nairobi siku moja kwa sababu Nairobi kuna fursa nyingi za kazi. Wakati uko Nairobi unaweza kupata kazi, pengine kama mimi nafundisha Kiswahili, unaweza kupata kazi kwa mashirika ya kigeni ya pengine NGOs, mashirika ya ubalozi. Yani unaweza kupata kazi kwa sababu wanafunzi wengi wanataka physical lessons kwa wale ambao wako Nairobi. Yeah, lakini Mombasa imekuwa ngumu kidogo kupata like physical lessons, madarasa ya moja kwa moja imekuwa ngumu sana.
Mhm.
Nafundisha kwenye mtandao mara nyingi sana, umeona, lakini pia kutoka nje kukutana na watu na kuwafundisha Kiswahili, kuongea ni nzuri sana, ninapenda pia, lakini ndiyo ninaweza kurudi Nairobi kwa nia hiyo na pia kazi zingine tofauti tofauti, lakini Mombasa utamaduni wake ni mzuri sana. Kiswahili, yani ukiwa hapa yani ni kama unaogelea katikati ya Kiswahili.
Mhm.
Unafahamu, kila siku vyakula vya Kiswahili, hadi nimejifunza kupika vyakula tofauti vya Kiswahili na ni vitamu sana. Ninapenda sana watu wa hapa ni karimu, watu wa hapa hawana maneno. Ah, ni watu wazuri sana, ndio.
Aha. Inamaanisha kuna tofauti nyingi za kati ya utamaduni wa Nairobi na Mombasa na kati ya watu.
Ni kweli katika Nairobi utamaduni watu Nairobi wanafanya vitu haraka. Najua haraka.
Mhm.
Mtu anaamka asubuhi akiwa amefikiria anachelewa yani.
Mhm.
Hapa watu wanaweza kuamka saa 4, wanaweza kuamka saa 3 kwa sababu hawana haraka, na pia kuna joto kali. Kuwa kuna joto kali, mwili unaisha nguvu kabisa. Yeah. Ukitembea hatua chache nje, nakwambia unachoka sana.
Mhm.
Na watu wa huku wanafungua duka, wanachelewa kufungua duka na wanachelewa kwenda kazini wengine, na wengine wanafunga duka pengine saa 10 hivi, wanaenda kupumzika, kunywa chai na kadhalika. Ndiyo, lakini Nairobi mtu anafanya kazi Hadi usiku, hadi wikendi, hadi ya na pia ya ni kweli. Na kwa watu wa Nairobi wanaongea, wanapenda kuongea vitu moja kwa moja. Watu wengi hawana ile polepole, hapana, hawapendi polepole.
Mhm. Haraka haraka haina baraka.
Ah, ni kweli, ni kweli. Haraka haraka haina baraka, ni kweli kabisa. Nadhani hiyo ndio siri ya watu wa Mombasa, wamegundua kwamba haraka haraka haina baraka, ndio maana wanafuraha sana na maisha yao.
Kweli kabisa.
Ni kweli, ni kweli. Sawa, ukija Kenya ungependa kuishi Nairobi au Mombasa?
Sijui bado kwa sababu ninataka kugundua Kenya nchi yoyote na bila shaka ningependa kutembelea Mombasa na Nairobi pamoja na hata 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 Kenya Magharibi.
Safi, karibu. Ya, ndiyo, yani karibu sana huku Mombasa. Kuna sehemu nyingi sana Mombasa, Lamu, Malindi. Ndi ukivuka kidogo utaingia Dar es Salaam, Tanzania, utaingia Zanzibar, utafurahia sana Arusha, utafurahia sana yani utamaduni. Ni wakati unajifunza lugha ya kigeni ya ni, inafurahisha sana kwa kweli.
Mm. Mhm.
Asante sana, asante sana. Sasa watu ambao mnatazama, tafadhali andika kwenye comment section, wewe unajifunza Kiswahili kutoka wapi na kitu gani ni kigumu sana kwako? Wewe unajifunza Kiswahili kutoka wapi na kitu gani ni kigumu sana kwako? Ndiyo.
Mhm.
Asante sana, asante sana. Halafu je, dada Maria, baada ya miaka yote ya kujifunza Kiswahili, ungewaambia nini watu wanaoanza kujifunza Kiswahili leo? Baada ya miaka yote ya kujifunza Kiswahili, ungewaambia nini watu wanaojifunza Kiswahili, wanaoanza kujifunza Kiswahili leo?
Mm, ninasema kitu kile ninachosema kila wakati, usikate tamaa tafadhali. Na ulipoanza kusoma Kiswahili umesha jaribu na umeshawahi kusoma maneno machache, endelee hivyo hivyo. Na baada ya miezi kadhaa, baada ya mwaka, hata baada ya mwaka utapata matokeo, utafaulu bila shaka na utaweza kuzungumza, kwa sababu Swahili sio lugha ngumu sana na ni lugha hai, yaani inawezekana kusoma, inawezekana kuzungumza na kupata marafiki Waswahili. Kwamba mimi ninaishi Moscow, hata mimi Mrusi nimewahi kupata marafiki na watu wanaozungumza Kiswahili, yaani utafaulu hivyo. Mimi sioni shida ama mm, shida nyingi katika kusoma lugha hii hili.
Ndiyo, ndiyo, kweli Maria amesema sana kweli. Jambo muhimu, usikate tamaa. Unajua Waswahili wanasema yani usikate tamaa, don't give up, usikate tamaa. Na Waswahili wanasema baada ya dhiki faraja, after hardship.
Baada ya dhiki faraja.
Ndiyo, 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 ndiyo. Baada ya dhiki faraja, yeah, after hardship come relief. So endelea kujifunza pole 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 pole. Na pale mwanzo nilikuwa nikifanya video na dada Maria, na katika ukuta wake alikuwa ameweka maneno mapya ambayo alijifunza kila siku, ameweka kila maneno ameandika kwenye karatasi na amepachika kwenye ukuta. Kwa hivyo unaweza pia kufanya hivyo, unaweza kuwa na kitabu ama unaweza kuwa na ukuta Unaweza kuandika kwenye karatasi na unaweka pale na unajikumbusha kila baada ya muda wa kusoma. Ndiyo, ndiyo. Kwa hivyo Kiswahili si kigumu sana ya, na ukifanya bidii kila siku utaona mwenyewe unaongea. Ndiyo. Ya, utaweza kuongea kama dada Maria anavyoongea Kiswahili, au sio?
Au hata bora.
Ya, au hata bora, ni kweli kabisa. Ndiyo. Safi safi dada Maria, kwa kweli ningependa kuchukua tena fursa hii kukushukuru. Unajua katika wakati huu, katika dunia hii, mtu kutenga wakati wake kuja kwa ajili ya mazungumzo ni nadra sana, kwa sababu watu wana shughuli nyingi, na wewe umetenga muda wako, mimi ninashukuru sana, na ningependa tufanye mazungumzo kama haya pengine wewe pia na baadhi ya wanafunzi wenzako.
Kweli kabisa.
Ya, ndiyo, ndiyo, ndiyo. Itakuwa bora sana kwa watu wanaojifunza na kwa watu wengine pia, si?
Itakuwa vizuri sana, nitafurahi nitakualika marafiki labda siku moja vile vile majaliwa.
Asante, asante, asante sana. Ndiyo, asante. Inshallah, inshallah. Nilikusikia ukisema inshallah katika video iliyopita, sivyo? Siku moja nilienda Zanzibar na nilikutana na mwanafunzi wangu mmoja, nikamwambia tutakutana kesho. Akaniambia inshallah. Akaniambia pale Zanzibar watu wengi wanasema inshallah wakiahidi kufanya kitu fulani. Ndio. Asante sana.
Inamaanisha hakumkutana kesho.
Ah?
Inamaanisha hatakutana kesho.
No, inamaanisha tutakutana, yani ya, inamaanisha tutakutana, yani umeachia kila kitu, umeachia Mwenyezi Mungu, akipenda tutakutana, au sio?
Ndio.
Lakini
Kama Mungu atatakia, kama Mungu atataka, bila shaka utakutana, mtakutana.
ndio. Ndiyo, ni kweli, ni kweli, lakini watu wengi wanatumia neno inshallah vibaya, wanatumia kumaanisha hapana.
Kwa kweli.
Haiwezekani. Ni kweli, watu wengi wanatumia neno inshallah.
Kweli kabisa, nakubaliana na wewe.
Ni kweli kabisa, ndio. Sawa sawa, asante sana kwa kweli, na tutaonana tena wakati mwingine. Asanteni kila mtu kwa kutazama video hii. Ningependa mujiunge nasi, subscribe kwenye ukurasa wetu wa YouTube Kiswahili with Abdulkarim, shiriki linki na wanafunzi wenzako, na asante sana. Kwa heri, tutaonana baadaye.
Kwaheri, tutaonana.